Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tuelekee huko Washington ambapo serikali ya Marekani chini ya Donald Trump inalenga kuwatenga jeshini wale wote ambao wamebadilisha jinsia zao. Hata hivyo, kulingana na sera za Trump ambazo zinalenga itikadi ya kijinsia jeshini, wakati huu inalenga pia kuwaondoa jeshini wanajeshi wote ambao wamebadilisha jinsia. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya utendaji inayolenga kuwaondoa wanajeshi jeshini ambao wamebadili jinsia zao. Agizo hilo lililopewa jina la kuweka kipaumbele ubora na utayari wa kijeshi limetolewa Jumatatu, zaidi ya wiki moja baada ya kuapishwa kwa Donald Trump kama sehemu ya juhudi pana za kusambaratisha programu za utofauti, usawa na ushirikishwaji DEI katika serikali ya shirikisho. Agizo hilo linasema kwamba huduma za kijeshi zinapaswa kutengwa kwa wale ambao hawako sawa kiakili na kimwili kwa ajili ya kazi. Inaangazia sera inayoangazia utayari wa askari, mapambano na mshikamano, uaminifu, unyenyekevu, usawa na uadilifu. Sera hii haiendani na vikwazo vya matibabu, upasuaji na afya ya akili kwa watu waliobadilisha jinsia, agizo linasema. Sera hii pia haiendani na mabadiliko ya matumizi ya viwakilishi au matumizi ya viwakilishi ambavyo vinaakisi jinsia ya mtu kwa njia isiyokuwa sahihi. Mpango wa Donald Trump ni kile alichokieleza kwamba hakubaliani na masuala ya kubadilisha jinsia, kwa maana tayari amesha saini sheria ya kutambua jinsia mbili kwa maana ya wanaume na wanawake, na hivyo katika jeshi la Marekani anahitaji kuona jinsia mbili za wanawake na wanaume, akiamini kwamba wanaume waliokuwa katika hali nzuri ndio wanaoweza kupambana, tofauti na wanaume waliobadilisha jinsia. Waziri mpya wa ulinzi Pete Hegseth, ambaye alipata kibali kidogo cha Seneti Ijumaa iliyopita, ana jukumu la kutekeleza agizo hilo ndani ya siku 60. Lazima Hegseth arekebishe viwango vya matibabu vya huduma ya kijeshi ili kupatana na malengo ya agizo hilo. Katika mwezi ujao ataweka mkakati wa kushughulikia masuala hayo na kuwasilisha kwa Donald Trump. Jinsia mbili pekee ndiyo bendera na mhimili wa Marekani wakati huu. Ni wakati wa Donald Trump alikataa mapenzi ya jinsia moja na kutambua jinsia mbili tofauti na ilivyokuwa kwa mtangulizi wake. Marekani itazingatia kurejesha maadili ya wapiganaji, kujenga upya jeshi na kuanzisha upya kizuizi. Hata hivyo, agizo la utendaji linafuata mfululizo wa hatua za rais mpya wa Marekani zinazolenga kuvunja programu za DEI ndani ya serikali ya shirikisho. Katika siku ya kwanza ofisini, alitia saini maagizo ya kurejesha ulinzi kwa watu waliobadilisha jinsia na kusitisha mipango ya DEI, akielezea juhudi hizi kama hatua za kukomesha majaribio ya uhandisi wa kijamii na jinsia katika kila nyanja ya maisha ya umma na ya kibinafsi. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News ili uweze kufahamu mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari zetu kwa mapana hapa hapa The World News.